Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula ametengua nafasi ya afisa ardhi mteule katika manispaa ya Kigoma Ujiji Paul Misuzi, pamoja na kuwaondoa kwenye nafasi zao waliokuwa wakuu wa idara ya ardhi manispaa ya Kigoma Brown Nziku, wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma Vijijini Emmanuel Magembe. Maafisa hao ambao sasa wanakuwa watumishi wa kawaida wanadaiwa kushindwa kutekeleza zaidi ya maagizo matano aliyoyatoa katika ziara yake ya mwaka 2017, ambapo naibu waziri Mabula amesema amechukua uamuzi huo ikiwa ni salamu kwa watumishi wote wa idara ya ardhi pamoja na wakurugenzi ambako alishapita na kutoa maelekezo lakini hawajayatekeleza. Jacob Ruvilo anatuarifu zaidi.
Naibu Waziri wa Ardhi Angeline Mabula amewasili katika kikao cha ndani na watumishi wa halmashauri hizi mbili, manispaa na Kigoma Vijijini, wakijadili mambo mbalimbali kuhusu utendaji kazi na baadaye kuibuka na maelezo hayo.
Amefika 15,529. Kwa tumeingiza majalada 3,500.
Kati ya mangapi? 15,529 kati ya mangapi?
Kati ya majalada 43,000.
Una viwanja zaidi ya 100, vilivyoingia ni zaidi ya 100. Nataka kujua una viwanja vingapi kwa ujumla, vilivyoingia kwenye mfumo ni vingapi na vingapi bado?
Kwa maana
Una mashamba mangapi?
viwanja vilivyoingia kwenye mfumo ni zaidi ya 100, lakini vilivyomilikishwa viwanja tulivyonavyo ni 1359.
Kati ya vingapi? Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu maagizo tulishatoa kwa maandishi, tulishatoa katika vikao vya ziara tulizofanya, kuanzia sasa yule afisa ardhi mteule ambaye alikuwa anashikilia dhamana hiyo, nadhani uteule wake unakoma kwa sababu ya kutozingatia maagizo tunayoyatoa. Alafu mkuu wa idara manispaa, ukuu wake wa idara unakoma, mkurugenzi tafuta mwingine, kwa sababu hatuwezi kuendelea kubembelezana. Mkuu wa idara wa halmashauri ya Kigoma naye ukuu wake wa idara unakoma. Tupate watumishi walio tayari kwenda na kasi. Hatuwezi kubembelezana. Huwezi kuwa na bajeti ya milioni 79 alafu nusu mwaka umekusanya hata milioni 10 haifiki.
Pamoja na utenguzi wa nafasi hizo kutokana na ile kutokuridhishwa na utendaji kazi hasa wa yale maazimio, Naibu Waziri Angeline Mabula pia akasisitizia swala zima la utolewaji wa leseni za makazi kwa halmashauri zote za manispaa nchini, akisema hadi mwezi wa tatu kila halmashauri inapaswa kuwa imetekeleza agizo hilo, la sivyo kinaweza kikawakumba pia kama hicho watu wengine.
Hilo ni swala ambalo linatakiwa ndani ya miezi mitatu maeneo yote ya mijini nchini kutambua maeneo hayo na kutoa leseni za makazi. Hilo lifanyike bila hiana na lifanyike katika utaratibu ambao ni mzuri.
Tayari Naibu Waziri wa Ardhi Angeline Mabula amehitimisha kikao na maamuzi hayo kubwa. Akiondoka amesisitiza maazimio makubwa ili kuboresha utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano. Naitwa Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.